Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou ni mmoja kati ya wachezaji mahiri sana ambao wameiangamiza Azam Football Club hivi leo katika mchezo huu wa dabi ya Dar es Salaam, na pasi na shaka amekuwa ni man of the match, lakini pia amekuwa ni top scorer hadi kufikia wakati huu akiikandamiza Azam magoli 3-0, yaani magoli 3-2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Kazi kubwa ambayo ameifanya hivi leo, amejidhihirisha na kuonyesha yeye ni bora kiasi gani, yeye ni mchezaji wa kimataifa na ana uwezo mkubwa, na pasi na shaka Azam Football Club amejifunza kitu kutoka kwake, na ikumbuke ya kwamba katika michezo minne nyuma ambayo Aziz Ki amekutana na Azam amewadhibu michezo yote, na kama ambavyo unafahamu Aziz Ki amekuwa na kiwango kibora sana mara baada ya kuanza kwa msimu huu akiwa anaisaidia klabu yake kutoa amini akiwa anaisaidia klabu yake kupata matokeo mazuri katika michezo tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo anaonyesha uwezo wake na kujidhihirisha kuwa yeye ni mchezaji mkubwa, na pasi na shaka aliyafanya hayo akiwa kule katika uwanja wa Mkwakwani Tanga katika fainali za kombe la of course ilikuwa ni katika kombe la Ngao ya Jamii ambapo alikandamiza Azam kisawa sawa, na hivi leo hajasahau kile ambacho alikifanya Mkwakwani, amewaadhibu tena Azam Football Club katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa na anaibuka kuwa mfungaji bora akiwa amegongana magoli akiwa ameumana magoli na nyota wa Simba Sports Club kwa maana ya striker Jean Baleke. Na sasa hivi tuna wafungaji watano ambao tuna wafungaji wawili ambao wanafanana magoli sawa, magoli 5 kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia magoli 5 kwa Jean Baleke. Na hivi ndivyo ambavyo mchezo huo umetamatika kwa kuikandamiza Azam Football Club magoli hayo, magoli takribani 3, na hiyo ni hat-trick tunazungumzia. Ameondoka na mpira mwamba huyo hapa, mwamba wa Ouagadougou, moja kati ya wachezaji mahiri kuwahi kutokea pengine katika.